Karibuni Munira Coastal Food. Leo tu nimeonyesha jinsi ya kupika vitumbua simple, natumia ingredients simple na pia ni nzuri, ndani ni vizuri, naona kama hivi ndani yani kama keki style yake, keki kabisa, vitumbua vizuri ndani havikushikana shikana na pia ni vitamu. Mahitaji yetu itakuwa ni mchele. Huu mchele nimeuroweka usiku mzima, ni mchele wa kilo 1. Tutahitaji na sukari. Sukari ni robo hii, robo kilo. Kisha tutahitaji na hamira kwa kilo 1. Tutaweka hamira vijiko hivi, vijiko vya kulia vinne, 3, vinne namna hiyo. Kisha tutahitaji na iliki. Iliki nitatia nzima nzima kwa sababu tutasaga, na tukisaga iliki yote hii itasagika, yani hata hatutoiona. Haya, vijiko vinne pia vya iliki. Tutahitaji na mayai mawili, tutatia mayai mawili. Alafu tutahitaji na tui. Hili ni tui langu nzito. Kwa hivyo kwanza kabisa tutaload huu mchanganyiko wote, tutautia kwenye blender. Ukishatia, mimi sitojaza blender langu mpaka juu kwa sababu nikijaza mpaka juu itamwagika. Kwa hivyo nitasaga mara mbili mchele. Kisha utanyunyiza na tui. Na kisha tuanze kublend. Tutaiblend. Mchele wangu umeshasagika huno. Naona ulivyosagika, umesagika soft, smooth. Yaani viko vichembe chembe lakini vidogo vidogo, mechi havina neno. So tutamimina mchanganyiko wetu wa mchele, tutatia kwenye dishi kubwa kama mimi hapa natia kwenye dishi kubwa ili kuipatia nafasi ya kuumuka. So namna hii, kisha tutaifinika. Tutauacha at least for 30 minutes, hata for 1 hour waweza iacha iumuke vizuri. Lakini mchele huu utaumuka haraka kwa sababu vile katika hali ya kublend huwa inafuka moto, vile inakuwa moto moto. So haitochukua round hii. Within 30 minutes itakuwa ishaumuka tayari kuchoma. Haya, after 30 minutes sasa naona umefura mchele sasa ushaumuka huu vizuri. Tatayarisha pan ipate moto, kisha tuweze kuchoma. Pani yangu ya vitumbua hapa imepata moto, nimeipunguzia moto, naacha moto uwe moto mdogo mdogo. So tutapaka mafuta kwenye kila kitundu. Natumia tu vegetable oil. Kisha kwenye kila kitundu tutatia kijiko kimoja.
Sijazi shimo ili naachie ipate nafasi, na pia matundu yangu haya manene manene. So utaona vingine vimeanza yani kuleta matobo zaidi. Utavinyunyizia tena mafuta kwa kando kando, alafu kisha utageuza kama hiki tumekitia cha kwanza, na pia kimefanya matobo ya kutosha. So tutageuza namna hiyo, alafu cha pili kilikuwa hiki, tutageuza pia vile vile, alafu hivyo basi tutaendelea hivyo hivyo tukivigeuza vote. Kisha kuvigeuza vote, ukiona ipo haja ya kuongeza mafuta utaongeza. Kama mimi natumia mafuta kidogo kidogo na brush brush tu, kwa hivyo nitaongeza ili na huu upande mwingine pia uweze kuiva vizuri kama ulivyoiva una upande huu. Ukiangalia vizuri vitumbua vangu utaviona vimeiva yani vizuri kama vile keki. Unaona eh? Tena kwa mafuta kidogo kidogo. Haya, tageuza hiki, kiangalia chini ni vipi. Naona na chini pia kimeiva vizuri. Basi kimeiva sehemu zote vizuri. So utakitoa. Nimetengeneza cooling rack yangu. Basi takitoa nikiweke kwenye cooling rack nikipate kupoa kwa pole pole. Basi vote vimeiva vizuri, mashallah. Naona vimeiva sawa sawa, raha sana. Naona kama keki na pia viko soft. Naona namna hii vitumbua. Tutavitoa vote niviweke kwenye cooling rack, tuendelee kupika vingine. Haya, vitumbua vangu vizuri hivi tayari, na pia vimepoa, nimevipatia muda kidogo, yani viko warm, havijapoa ile kabisa. Hivi sasa ndo raha kuvila. Na ukiona ndani mashallah, unaona raha sana ndani kama keki vile, haviko moshi moshi vile, yani havijashikana shikana, si unaona ni raha sana. Hivi ndo vitumbua sasa, na vyapendwa kweli kweli hapa kwangu. Tayari mtoto wangu ashatafuna visaba na mdogo nitafuna vitatu. Karibuni tena jikoni kwangu siku nyingine inshallah, tufundishane mapishi mengi zaidi inshallah. Kwaherini.